إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu taqwa Allah azza wa jalla ndiyo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wa mwanzo na wa mwisho, na taqwa Allah azza wa jalla ndilo andao bora ambalo sisi tunatakiwa kulibeba katika safari yetu hii ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka safari hii ya kuelekea kwa Allah ni ndefu, na safari hii inahitajia maandalizi, na miongoni mwa maandalizi bora ambayo mtu atayafanya kuelekea kwa Mola wake azza wa jalla ni mtu kujiandaa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Bebeni andao, kwani hakika andao lilokuwa bora katika safari yenu ya kuelekea kwa Mola azza wa jalla ni ucha Mungu. Hakuna kitu kitakachomfaa mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni ucha Mungu. Siku ya kiyama ni siku ambayo haitomfaa mtu mali yake, wala hawatomfaa mtu watoto wake, wala hakitomfaa mtu chochote alichokuwa nacho zaidi ya yale matendo mema aliyoyatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na asli ya uchamungu ibadallah ni fi'lu al-ma'murat wajtinabu al-manhiyat, ni watu kutekeleza yale yaloamrishwa na kujiepusha na yote yaliyokatazwa katika sheria. Miongoni mwa adabu kwa sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba linapokuja jambo ambalo Muislamu ameamrishwa anatakiwa alitekeleze moja kwa moja, wala jambo hili si khiari kwake yeye kulitekeleza. Lakini katika adabu ndani ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Muislamu anapokatazwa na jambo akatazike hapo hapo na wala asilichukulie katazo lile la khiari. Ndugu zangu Waislamu, Talq bin Hubayb rahmatullahi ta'ala alayhi alipata kuzungumza maneno mazuri, faqala rahimahullah: idha waqa'at alfitna fa'atfi'uha bittaqwa, itakapotokea fitna basi izimeni fitna hiyo kwa uchamungu. Uendapo kutatokea fitna yoyote ulimwenguni, basi dawa na tiba ya fitna hiyo ni uchamungu. Qalu ya Aba Ali wama taqwa?
Wakamuuliza, ewe Aba Ali, ni upi huo uchamungu ambao kwa uchamungu huo tutaweza kuzima fitna za kidunia ambazo sisi zimetupata na fitna za kiakhira? Ni upi huo uchamungu? Faqala rahimahullah, an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, uchamungu maana yake ni mtu kufanyia kazi taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Endapo Allah azza wa jalla amekuamrisha amri ya aina yoyote, unatakiwa uitekeleze, utekeleze taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo sifa miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Tujiulize sisi Waislamu, ni taa ngapi za Allah azza wa jalla tumezitekeleza? Kati ya zile taa tunazotakiwa kumtii Mola wetu jalla fi ula, ni ngapi katika taa tumezitekeleza? Watu wengi wanaishi katika maisha haya, kuna maamrisho ya Allah azza wa jalla yaliyopo juu yao, lakini huenda maamrisho yale wasiyatekeleze kwa sababu ya kudharau na kudogosha maamrisho ya Allah jalla fi ula. Na hiki ni kiburi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanadamu hana sifa yoyote ya kuwa na kiburi, kwa sababu kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika Waislamu ambao hawasali? Lau Waislamu wote wangelikuwa wanasali, wanaitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimu ssalah, kwamba simamisheni sala, leo misikiti hii isingetosha. Wako wapi Waislamu wa kuijaza misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sala? Na kwa bahati nzuri katika miji yetu hii, wengi wanaoishi katika miji hii ni Waislamu, lakini katika jambo linalohusiana na kufata maamrisho ya Allah, maamrisho ya ibada, kwa mfano swala na ibada zingine zinazofungamana nayo, hapa utawapata watu kana kwamba amri hii ya swala kuna watu maalum ndio ambao wameelekezewa amri hii. Ipo amri hii ambayo inawahusu na wengine haiwahusu amri hii. Ndugu zangu Waislamu, hiki ni kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah jalla wa ala la yuhibbu almutakabbirin, hawapendi wale wenye kiburi. Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ngapi zilizoamrishwa na sisi ni ngapi tulizozitekeleza? Ni ngapi katika sunna za Rasul alayhi salatu wassalam ambazo wewe umeelezwa kwamba hii ni sunna, haya ni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, ukayatekeleza? Ni mangapi katika maamrisho ya Mtume? Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kile alichokupeni Mtume katika sheria kichukueni mkifanyie kazi, na lile ambalo amekukatazeni Mtume wenu alayhi salatu wassalam komekeni nalo, jiepusheni nalo, kaeni mbali nalo jambo hilo. Mtume sallallahu ametukataza mambo mangapi humo? Wangapi wanavuta sigara ovyo ovyo barabarani humo? Wangapi wanafanya zinaa wazi wazi? Wangapi wanazungumza urongo wazi wazi? Wangapi wanayafanya ya haramu, wanayafanya yale ya makosa alotukataza Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ili shahada yetu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah itimie katika maisha yetu, lazima tutekeleze taa za Allah na lazima tutekeleze maamrisho na makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kinyume cha hapo, shahada zetu sisi zitakuwa ni za urongo. Na ndiyo maana al-Imamu Ibrahim ibn Adham alipoingia katika soko la Basra, watu wakakusanyika mbele yake wakamwambia, ewe Imam, sisi huomba sana dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mara nyingi maombi yetu hayakubaliwi. Kwa nini maombi yetu sisi hayakubaliki? Akawaambia, maombi yenu hayakubaliwi kwa Mola Azza wa Jalla kwa kuwa nyinyi kuna mambo 10 ambayo mmeyaacha. Mna mambo 10 ambayo mko nayo nyinyi. Jambo la kwanza, araftumullaha walam tauddu haqqahu, mulimjua fika Mola wenu, mkamjua Allah subhanahu wa ta'ala, Mkajua kwamba yupo Allah anastahiki kuabudiwa, lakini hamkumtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala haki yake. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kumwabudu Mola wetu jalla wa ala bila ya kumshirikisha kwa chochote. Haki hii Waislamu wameiacha, hawakumtekelezea Allah haki yake. Leo inasikia adhana inaadhini, spika alhamdulillah katika misikiti mbalimbali zimefungwa, inaadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, mtu amekaa maskani anavuta sigara, anaitwa hayya ala salah, njoo uswali, mtu yupo kwenye banda la video anatizama filamu. Hivi kweli hawa wamemjua Allah subhanahu wa ta'ala? Basi ikiwa kweli tumemjua Allah, basi tumemjua, lakini bado hatujaamua kumtekelezea haki yake. Lakini kuna asilimia kubwa watu hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, na hawajui uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni upi. Wama qadaru Allah haqqa qadrihi, hawajamuweka Allah subhanahu wa ta'ala katika kiwango chake anachotakiwa kuwekwa. Allah anapoamrisha jambo lazima tutekeleze. Sasa leo imekuwa ni kinyume kwamba Allah anaamrisha alafu sisi hatutekelezi. Hiki ni kiburi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wenye sifa hii watakwenda kulipwa moto wa Jahannam. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo takwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanyia kazi taa za Allah subhanahu kwa nuru itokayo kwa Allah jalla wa ala, hali ya mtu kutarajia kwa taa hizo thawabu kwa Mola azza wa subhanahu wa ta'ala. Na taqwa Allah azza wa jalla si kufanya maamrisho peke yake, kadhalika ni mtu kuacha kumuasi Mola wake azza wa jalla kwa nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya yeye kuhofia adhabu za Allah jalla fi ula. Al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake asema, waqad qila inna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sa'ala Ubay ibn Ka'b 'an at-taqwa faqala lahu, hakika Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alimuuliza Ubay ibn Ka'b kuhusiana na uchamungu kwamba ni nini uchamungu. Akamwambia radiyallahu anhu, ama salakta tariqan dha shaukin, hivi wewe hujawahi kupita kwenye njia yenye miba? Anamfafanulia sasa maana sahihi ya uchamungu. Anamwambia ukitaka kujua uchamungu, na mimi nakuuliza swali, kwa swali hili utalipata jawabu lako. Hujawahi kutembea kwenye ardhi yenye miba? Qala bala, akasema nimetembea kwenye ardhi yenye miba. Qala fama amilta fiha, ulifanya nini wakati unatembea katika ardhi yenye miba? Qala shammartu wajtahadtu, akasema nilikunja mikono yangu nikajitahidi, kwa maana nilijitahidi na nikawa nachunga sana katika kutembea, naangalia pale ninapokanyaga, je, mwiba upo ama haupo? Sehemu ambayo hakuna mwiba ndio mimi nakanyaga, nikajitahidi katika hilo. Qala fadhalika taqwa, akamwambia huo ndio uchamungu wenyewe. Maana hii aliitaja al-Imam Ibn al-Mu'taz rahimahullahu ta'ala kwa kusema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka at-tuqa wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Asema Ibn al-Mu'taz kwamba jiepushe na madhambi madogo kwa makubwa. Watu wengi wana tabia ya kuyadogosha madhambi na kuona kwamba hili ni dogo tu, wacha nilifanye alafu nitatubia. Asijue kwamba ule muda wa kutubia huenda akaukosa akafariki hali ya kuwa bado hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo sisi tunayaona kuwa ni madogo, lakini kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Jiepushe na madhambi madogo yake kwa makubwa yake. Huo ndio uchamungu wa kweli. Nafanya kama yule mwenye kutembea katika ardhi yenye miba, anatahadhari kila anachokiona mbele yake. Anayetembea kwenye sehemu yenye miba hawezi kukanyaga juu ya mwiba, lazima atakanyaga sehemu isiyokuwa na miba. Anatahadhari kila anachokiona mbele yake. Na hii ndiyo takwa Allah. Jambo lolote ambalo utaliona hili litaniletea mimi madhambi, litanisababishia mimi kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, unajiepusha nalo mbali, unajiweka nalo mbali.
Unaangalia Muislamu unakuwa na mizani na kipimo cha kupimia matendo, kwamba hili nalifanya, hili silifanya, hili linamridhisha Allah nalitekeleza, hili halimridhishi Mola Azza wa Jalla silitekeleza. Kisha akasema la tahqiranna saghiratan, usiwahi kulidharau dogo, jambo dogo usilidharau. Innal jibala min alhasa, kwa sababu hata lile jabali hutokamana na changarawe. Jabali mchanga kwa mchanga, haba na haba hujaza kibaba. Ule mchanga kwa mchanga ukajaza lile jabali likawa ni jabali kubwa. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu Waislamu, usiwahi kulidharau dhambi dogo ukaliona kwamba hili ni dogo, ni dogo. Rubba amalin saghirin tu'azzimuhu an-niyya, huenda lile jambo dogo likakuzwa likawa kubwa kwa sababu ya nia. Mtu una nia gani katika kulitekeleza lile jambo? Ndugu zangu Waislamu, watu wengi wanapenda kudharau vitu, akaona kwamba hiki ni kidogo tu, naweza fanya tu hivi, lakini asijue kwamba lile dhambi dogo lile yanakusanyikana yale yanakuwa mengi, mpaka mwisho anakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na mzigo wa madhambi, bado hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tujitahadhari na madhambi, na ndiyo maana Al-Imam Ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala akawa anasema ra'aytu adh-dhunuba tumitu al-quluba wa qad yurithu adh-dhulla idmanuha wa tarku adh-dhunub hayatu al-qulub wa khairun li nafsika isyanuha. Nasema nimeyachunguza madhambi nikayaona madhambi ni yenye kuua moyo wa mtu. Huu moyo huwa unakufa kwa sababu ya madhambi. Kila unapotenda kosa unawekewa kitone cheusi kwenye moyo wako, mpaka moyo wote unaiva weusi, unakuwa ni moyo la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawa. Ni moyo ambao haujui jema wala ovu, lolote ambalo analitamani mja huyo analitekeleza. Sasa mtu anapotekeleza madhambi, yale madhambi ni sababu ya moyo wake kufariki totally, moja kwa moja. Madhambi yanaua moyo, na madhambi yanamfanya mtu anakuwa dhalili. Unakuwa dhalili, unakuwa mtumwa wa lile dhambi. Kuna mtu anatamani kuacha sigara, lakini kwa kuwa ashazoea na ishaingiliana kwenye moyo wa mtu, ishaingiliana mpaka kwenye mwili wake, na system ya mwili wake yote inasoma kwamba lazima kwa siku apate sigara kidogo, kwa siku lazima ale ugoro, kwa siku lazima avute bangi, kwa siku lazima anywe pombe, na asipokunywa utamsikitikia kwa hali na kuhaha na kuhangaika kwa namna atakavyohangaika siku hiyo. Yale madhambi yamemfanya yule bwana amekuwa ni mtumwa. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akataja maneno mazuri katika Rawdatul Muhibbin, waliya'lam al-labib anna mudmin ash-shahawat yasiruna ila halatin la yataladhdhuna biha wa hum ma'a dhalik la yastati'una tarkaha li'annaha qad sarat 'indahum bimanzilati al-'aysh alladhi la budda minhu. Maneno haya ni marefu. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala azungumza, asema na ajue na afahamu yule mwenye akili kwamba kila mwenye kudumu na mambo maovu hufikia lile jambo ovu akawa hapati ladha kwa kulifanya. Yani ile sigara, ile pombe, ule uzinifu anaofanya, ukimuuliza pata raha gani, hapati raha yoyote, kishazoea tu, hapati ladha tena. Lakini pamoja na hayo hawezi kuacha. Kwa nini hawezi kuacha? Liannaha qad sarat indahum bimanzilati al'aish alladhi la budda minhu, kwa sababu hilo dhambi limekuwa ni sehemu ya maisha yake ambayo haina budi, lazima kwa siku afanye, lazima afanye. Lakini sasa ile ladha ya ile dhambi hana tena, kwa kuwa ameshazoea na mwili una react, unataka hivyo, basi lazima atekeleze. Sasa ndugu zangu Waislamu, haya madhambi yanamfanya mtu anakuwa mtumwa, mpaka mtu anaingizwa kaburini bado anavuta sigara, meno yameoza kwa sababu ya sigara na tumbaku na ugoro na bangi. Utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Meno yako yamekuwa meusi kwa ajili ya sigara. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida za ucha Mungu kwamba mtu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, hii inakuwa ni sababu ya yeye kufunguliwa katika riziki zake, lakini kuokolewa kunako matatizo yake yanayompata. Na hivi ndivyo alivyozungumza Allah subhanahu Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na yoyote mwenye kumcha Allah subhanahu, Allah atamjalia matokeo mazuri, atamfungulia milango ya kutokea pale ambapo mambo yake yamefungika. Mlango huu hauwezi kufunguliwa ikiwa wewe huna takwa Allah azza wa jalla ndani ya moyo wako. Unapata pa kutokea wakati dhiki inapokupata, lakini wayarzuquhu min haythu la yahtasib, yeyote mwenye sifa ya uchamungu Allah anamruzuku mja huyu kwa namna asiyoitarajia. Unaweza kuwa siku hiyo umebanika kabisa, huna chochote, lakini kwa sababu ya uchamungu wako Allah akaona mja wangu huyu, acha nisimtese, nisimdhulumu, apate haki yake na apate riziki yake. Kwa sababu ya uchamungu zikakujia riziki kunako sehemu ambazo wewe ulikuwa huzitarajii. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Ndugu zangu Waislamu, faida za uchamungu ni nyingi, lakini miongoni mwa faida za uchamungu mtu ataokolewa kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah jalla fi ula, thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, kisha tutawaokoa wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala hapa ulimwenguni, waliokwenda na sifa ya uchamungu mbele ya Allah, hawa wataokolewa na moto, na wataachwa wale waliodhulumu nafsi zao birtikabi almaasi, kwa kufanya maasi mbalimbali, hawa watakaa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika faida za uchamungu kadhalika ni alilmu nafi', ni mtu kupata ilmu yenye manfaa, kama alivyosema Allah, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah naye Allah atakufundisheni, atakupeni katika ilmu. Taqwa Allah azza wa jalla ni sababu ya mtu kupewa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah ni sababu ya mtu kupata furqan. Allah subhanahu wa ta'ala sema in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, unapo mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni nyinyi mtakuwa ni wenye kutofautisha baina ya haki na batil, mtakuwa ni wenye kutofautisha baina ya baya na zuri, lenye maslahi na lisilokuwa na maslahi. Utaweza kutofautisha, na tamyizi hii itakuja kwa sababu ya ule uchamungu uliokuwa nao wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mtu anapokuambia mche Allah subhanahu wa ta'ala, usione kwamba huyu mtu amekuona kwamba wewe ni mkosaji mno, au wewe ni mtu na madhambi mengi au na matatizo mengi. Hizi ni nasaha, wala usiwe kama yule ambaye Allah amemzungumza, wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam wala bi'sa al-mihad, kwamba anapoambiwa mche Allah subhanahu wa ta'ala anapandwa na mori na nguvu ya kutekeleza madhambi. Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala alipoitaja hii aya akasema, kafa bil mar'i ithman, inamtosheleza mtu kuwa ni mwenye kupata madhambi. Idha qila lahu ittaqillaha, anapoambiwa ewe bwana mche Allah, qala alayka binafsik, husema lazimiana na nafsi yako, angalia mambo yako, usifuatilie mambo yangu bana. Mithluka yusini, mfano wa mtu kama wewe wanipatia wasia bana, waniambia mimi ni mche Allah, wewe pia waniambia hivyo, wewe mbona una kadha una kadha una kadha. La, hailazimu mtu anayekunasihi anayekukumbusha kuhusu Allah iwe hana mapungufu. Lazima watu wanasihiane, kwa sababu dini hii ni nasaha. Kwa unapoambiwa na ndugu yako Muislamu mche Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ndugu yako huyo amekutakia kheri, na ujue kwamba amekupatia wasia uliokuwa bora. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.